Pamoja na pongezi hizo kufuatia kazi nzuri iliyokwisha fanyika ambayo imeruhusu usafiri wa treni ya mizigo na kurejea kwa reli ya Tanga Moshi, niendelee kuwatia moyo nyote kwamba muendelee na jukumu la kuimarisha maeneo mengine yaliyobaki kwa lengo la kurejesha huduma za treni ya abiria, kufufuliwa kwa reli ya Tanga Moshi. Ndugu wananchi, tukio tunalolishuhudia leo ni sehemu ya mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 mwaka 2020 ambayo inaielekeza serikali kujenga na kukarabati miundombinu ya usafiri na usafirishaji, kwani ndiyo msingi wa kukua kwa uchumi wetu na shughuli nyingine za kijamii ikiwemo kutengeneza ajira za kutosha na hasa kwa wote wanaopitiwa na reli hii hapa njiani. Ndugu wananchi, serikali itaendelea kusimamia sera zake madhubuti ambazo zinalenga kufungamanisha sekta ya usafiri na usafirishaji na sekta nyingine za kiuchumi kama vile kilimo na utalii. Na kwa upande mwingine, tunaendelea kusisitiza kwamba wananchi washirikishwe katika utekelezaji wa miradi ya ukarabati na ujenzi wa miundombinu kupitia makundi madogo madogo kwa lengo la kuwasaidia kujiongeza kipato chao na kujikwamua na umaskini. Kwa kuwa tayari hapa Moshi tutakuwa na tumefungua milango ya kibiashara ndogo ndogo na zile za kati, basi tunawatakia kila laheri wananchi sasa kutumia nafasi hii kuweza kuboresha mahitaji yenu. Tunaamini kuwa iwapo sera hizi zitatekelezwa kikamilifu, nchi yetu itaweza kufikia ndoto yake ya kuwa na uchumi wa kati unaoongozwa na viwanda ifikapo mwaka 2025. Ndugu wananchi, mtakubaliana nami kuwa uamuzi wetu wa kufufua njia ya reli kuanzia Dar es Salaam hadi Tanga na kisha kutoka Tanga hadi Moshi hapa Kilimanjaro, lakini pia tutaendelea na kazi hii mpaka Arusha na kazi itaendelea kufanywa, ni uamuzi wa busara uliokuja wakati mwafaka. Aidha, uamuzi huu utashamirisha azma ya serikali ya kuchochea ukuaji wa uchumi sambamba na kubadili maisha ya wananchi kupitia huduma bora za usafiri na uchukuzi ambazo zinaandaliwa kwa sasa kupitia reli yetu hii ya Dar es Salaam Moshi Arusha. Ndugu wananchi, kama ambavyo mnafahamu kuwa nchi yetu imejaliwa kuwa katika eneo la kimkakati kijiografia, hususani uwepo wa ukanda mrefu wa pwani wa eneo la eneo la mito na maziwa makuu. Aidha, nchi yetu inapakana zaidi na nchi tano ambazo zenyewe zinategemea sana milango na miundombinu ya nchi yetu katika kuboresha huduma zao ikiwemo usafirishaji na uchukuzi ulioko ndani ya nchi kupata bidhaa mbalimbali kutoka Tanzania. Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano imedhamiria kutumia vyema fursa hii ya kijiografia sambamba na uwepo wa bandari za Tanga na Dar es Salaam ili kuhakikisha kuwa taifa linanufaika na fursa hiyo. Hali kadhalika, pamoja na mambo mengine, serikali inaendelea kuhakikisha tunanufaika na fursa hiyo ya kijiografia kupitia uwekezaji mkubwa unaoendelea kufanyika kwenye sekta ya miundombinu ikiwemo hii ya reli. Ndugu wananchi na Watanzania wote kwa ujumla, kama nilivyotangulia kueleza, serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kuboresha miundombinu ya reli sambamba na kuifunganisha na ukuaji wa sekta nyingine zikiwemo kilimo, viwanda na utalii. Katika kufanikisha hilo, serikali ya awamu ya tano imewekeza takriban shilingi trilioni 7.1 za fedha za walipa kodi kutekeleza mradi wa kihistoria wa ujenzi wa reli ya kisasa unaoendelea kujengwa kuanzia Dar es Salaam hadi Morogoro, na sasa imefikia hatua tuko Makutopora mkoani Singida na baadaye kwenda mikoa ya kanda ya Ziwa, Mwanza na baadaye Kigoma na Mpanda.